Muulizaji mwingine anasema swali lake linasema kwamba yeye kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba au waladun salih yad'u la, au mtoto mwema anayemwombea dua mzazi wake. Sasa yeye anasema yeye ni kijana ambaye anasoma Qur'ani na ndio tabia yake. Sasa je, anaruhusiwa kisheria labda baada ya kusoma Qur'ani zile thawabu ambazo anazipata katika kisomo chake cha kila siku akasema kwamba ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba umpe thawabu hizi baba yangu au mama yangu aliyetangulia mbele ya haki?
Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa ta'ala ameamrisha mtoto baada ya wazazi wake ametangulia mbele ya haki amwombee dua. Waqul rabbi ighfir, katika Qur'ani, rabbi ighfirhuma kama rabbayani saghira. Ee Mungu msamehe wazazi wangu kama wamenilea mimi mdogo. Na hii kama hadithi hapo imetajwa, au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema anamwambia dua. Na asli nitakiwa mtoto aombee wazazi wao maadamu wazazi wametangulia mbele ya haki. Hii ni asli, hii amri ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mtoto anasoma Qur'ani, yeye anasoma Qur'ani alafu anaweka nia Qur'ani hii amfikishie mzazi wake ambaye yuko mbele ya haki, hakuna shida, haina shida, inafika. Na hii masala ulama hawana khilaf, ala hasib ilmi ulama hawajakhtilafiana katika masala hii, na wamekhtalifiana mtu mwingine, watu wengine ambaye sio watoto wa marehemu huyu, je, amesoma Qur'ani inafika? Wamekhtalifiana, ina kauli mshanika kitabu na ipo ina khilaf, lakini mtoto amsomee Qur'ani mzazi wake hakuna khilaf baina ahli ilm, na wanategemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna alwalada min kasbi abihi, mtoto ni katika chumo wa baba yake. Unachukua katika aya tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, yani auladuhu, mali imetajwa. Sasa mtoto kumsomea wazazi Qur'ani, kumsomea alafu thawabu anatuma katika thawabu ni zawadi kwa wazazi wake, hakuna khilaf baina ahli ilmi, na inafaa na haina shida. Wallahu a'lam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.